Hey, jambo guys, hiyo guys Zeki. Nilisema naanza kufanya vlogging wase. So I want to try this thing out, okay? So niko Sharjah. Sharjah ni part of UAE. So I want to try and go to place inaitwa Deira. Deira Baniyas. Baniyas. That is the right way to say it, okay? So najaribu kwenda Baniyas, niende, I'll show you guys around, muone vile kuko. So I just go to my new vlogging camera, inaitwa DJI. DJI Action Camera 5 Pro for adventure, okay? So I'll try to do my best niwaonyeshe around vile kuko na hope guys you'll enjoy. So nikiwa Sharjah, Sharjah ni place mostly iko na residential houses pale watu wengi wenye wanafanya Dubai wanaishi. So from here ndaenda nivuke from Sharjah to Dubai, napita place inaitwa Sahara Mall and then I cross it to Dubai. I hope I will show you guys how to cross to Dubai. But mostly people wanadhania Dubai yote, Sharjah yote ni Dubai, but these are one of the states in Dubai, in UAE. So UAE, kuna UAE, kuna Dubai, kuna Sharjah, kuna Abu Dhabi and the others. So from here ndachukua nini yangu niende. So from here chukua my lift. Place inakaa hapa buildings ni refu refu sana. So let me show you. So here hizi floors zinaanzia 15 kurudi chini ama 1 kurudi chini, but 1 mpaka 5 ni parking. So guys, acha tufike nje and then I will show you around, sawa? So guys, as I was saying, hapa ni Sharjah. So from Sharjah tutavuka the other side of Sahara, niende hiyo side ingine. So I will get to Dubai and then I will take a bus and then niende to metro, whereby I will be able to go to Dubai. Deira Baniyas iko Dubai. So I'll take a metro from Stadium. From Stadium ndashuka Union and then I will change and then ndaenda mpaka, yeah, I believe nitafika, siwezi potea. So meanwhile, huku ni Sharjah, hizi ni maploti. This all, hizi ni buildings zenye watu wanaishi, hizi zote. Very tall buildings from here. This all very long building. Hapa ni place like ni kama ghetto, ghetto ya UAE, place residential houses ziko. Hapa ndio unapata watu wana commute from here to Dubai because houses Dubai they are very expensive. Nyumba huko Dubai ni zinakuwa expensive sana. So guys, let's go. I will show you around. Nikivuka to Dubai, I will show you place mtu anavukia. Then kuna place, kuna hapo inaitwa nini? Kuna no man's land. When you cross to Dubai, there's a no man's land hapo. I will show you guys. Sawa? So guys, hapa ni Sahara Mall whereby najaribu kutafuta place ya kuvuka niende to the next state. So ukiwa kwa hii mall, there's a lot of promotions zinaendelea. Unapata vitu zinauzwa, like biashara iko down after COVID. So many people lost their job na sasa biashara iko down. Ukiingia kwa kila shop unapata wako na 50% off, 20% off. So yeah, biashara iko down kila mahali. Hata hapa saa hii UAE napata watu wengi wako street, mavijana kutoka mtaani wanajaribu kutafuta job, but job haziko. So this is one of the entries. Acha niwageuzie kamera. This is one of the entries. You know you're entering to Dubai. Ona, time to drop by Dubai entrance 2. So that's one of the entries zenye za kuingia Dubai. So ukiingia ukitokea is where you get enter Dubai. So when you cross this road, utafika hapo utapata there's an island here. There's a no man's land. Now there's a thing I learned huku Dubai. So many people are using scooters. The transport is very expensive. Na taxi is very expensive. So kuna taxis za hii side. The color, you see the color here is green. Then taxi the other side, hiyo ni Dubai. The color you see it's red, orange. So this is an island, no man's island. Hapa hii side ni Sahara. I mean hii side ni Sharjah, then this side is Dubai.
So nataka nitafute basi ya kuenda mpaka stadium, whereby I will take a metro from there to the place I'm going. Na ukikuja hapo unapata kuna carpet watu wameweka hapa in the evening, unapata kuna mtu anafagia fagia ndiye apewe hata kama ni shilingi 2 ama shilingi 3. So that is the bus. We'll go there. Try to get the bus very fast. So this is the metro card. Metro card ya hapa ni tofauti na ya Doha ama I think maybe sijaenda nchi ingine, so I'm not sure, but the metro card is different. So hii inatumika kwa basi, at the same time inatumika kwa metro. So if you like, iko linked together with the bus and the metro. So this is the same card I'm tapping here. I'll be tapping it to the metro. And the difference ya hapa na Doha, the minimum for this card to operate, it has to have 7 dirhams inside, 7.5 dirhams. Sawa. So from here I've taken a bus. Hii basi itaenda mpaka stadium. From there I'll take the metro to Union and then I can change from there. Ciao. So guys, tumeshuka basi. This is the bus station ya stadium. So from here ukiangalia kuna wasee wanapanda basi hapa nyuma, wanapanga line. So ukiangalia, this is the bus. Nowadays kuna still hapa Dubai kuna double basi ya ghorofa bado ziko. So from here I will take a metro and mpaka Union. So that is the metro up there. You can see pale juu. So from there take the metro to stadium. So guys, nataka kurefill kadi yangu. I think imebaki na less than 10 dirham. So nataka ni refill na 10. So the machine, weka kadi hapa, then top up 10 dirham, weka hapo. Wait, yeah, don't print, don't print, take your card. From here just tap in. Kuna 17 dirhams. Unafaa kuenda hivi. So nilishukia wapi? Niangalia. Ah, ndio hii. Hii inaenda. So naenda mpaka Union. Utapanda this side. So tushafika Baniyas.
Rules and regulation follow ಮಾಡೋದ್ರಲ್ಲಿ.
So tumefika Baniyas. By the way, huku hii place Dubai huwezi In that bucket we are.
अच्छी है ना इससे घर के पास।